Karibu sana, ikiwa ni siku nyingine tena, siku maridhawa na maridadi kwa kiasi chake, ingawa kwamba taifa limepata majonzi tukiwa kwenye zile siku 7 za maombolezo, lakini kualike kwenye dakika 90 kuiangalia yale matukio ya kimichezo katika msimu ambao umekamilishwa kwa timu 20, mechi 10 zikichezwa kwenye viwanja mbalimbali na zote zikichezwa kwa muda mmoja. Kuna wale mpaka sasa ambao wanajua ni kwa namna gani hasa wafanye kujikwamua kubaki, na maanisha kwenye playoff, lakini kuna wale ambao tayari wameshatambua hatima yao, nafasi ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu au ya nne, ambao wanasema zile top 4. Timu pia zimekwisha fahamika. Mimi ni Gilbert Johannes, lakini ninaye hapa Ali Kamwe pamoja na Rashid Hamis tukiangalia matukio mbalimbali. Kabla ya kwenda mbele zaidi, ni muhimu TFF ilitoa mwongozo kutokana na kuondokewa na mzee wetu Benjamin William Mkapa. Wakati mechi hizi zinakamilishwa, dakika moja ya maombolezo pale ya kutoa heshima ilifanyika kwenye mechi zote, na hata wachezaji walivaa vitambaa vyeusi kwa uchache, walau kwa dakika moja moja kuendelea. Namkumbuka kwa lipi Benjamin William Mkapa, rais wa awamu ya tatu?
Mi kusema kweli na nafikiri nitabase zaidi kwenye sports. Ametuachia kumbukumbu kubwa sana ya uwanja ya watu 60,000. Uwanja ambao umebaki kuwa ni uwanja mkubwa na ni uwanja bora Tanzania nzima mpaka leo, sio? Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani alikuwa ana kiu, na hii ilitokana na moja kati ya hadhara zake, nafikiri ya kusema mpira ni biashara, biashara ya ajabu sana. Akasema ndani ya dakika 90 unapata milioni 400 mia ngapi? Kwa nini tusijenge uwanja? Nafikiri ilianzia hapo. Baada ya pale nafikiri ukafuata tu utekelezaji na nini mpaka leo hii imekuwa hivyo. Nafikiri ni moja kati ya marais ambao walituelekeza katika yaliyokuwa bora sana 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 sana.
Kamwe, kwa upande wako wewe lipi ambao unaweza ukalichukua?
Unajua hayati huyu mzee wetu Benjamin Mkapa, kwa picha ya nje watu wengi walikuwa wanamuona sio mtu ambaye anafuatilia sana michezo, na hata alivyokuja wazo la kujenga uwanja, of course nguvu kubwa kutoka kwa waziri wa michezo kipindi kile Mheshimiwa Kapuya, alilipokea Mheshimiwa Rais na akalipitisha.
Kapuya.
Lakini sasa mbali na hilo ambalo watu wengi wamelijua, binafsi ambalo lilikuja kunishtua baada ya msiba wake ni kuambiwa mzee Mkapa alikuwa shabiki mkubwa wa kulia wa Yanga Afrika, na ilikuwa hatua inafika Yanga inafanya mambo hayako sawa na waita viongozi kuzungumza nao. Ni jambo la kushtua kiukweli, yani kwa namna ambavyo watu walikuwa wanamzungumza nje yuko mbali na michezo, kwa jambo lile kikweli linishtua na likaona kwamba kwa upande wa tasnia ya michezo tumepoteza mdau mkubwa sana ambaye alikuwa na nguvu kubwa ya kupush maendeleo ya mpira kwenye nchi yetu.
Sawa, maombolezo yameendelea kama kawaida, lakini wakati huu pia ni wakati wa kuangalia matokeo mbalimbali katika michezo ambayo imepigwa. Tukianza moja kwa moja kwenye mechi ambazo zilichezwa, tuanzie na mechi ya Alliance dhidi ya Namungo. Mechi iliyomalizika kwa mabao 3-2, lakini michezo mingine ambayo ilichezwa ilikuwa ni Mbao FC dhidi ya Ndanda, ambao Mbao wenyewe walishinda kwa magoli 2-0, lakini KMC wenyewe 0-3 kwenda kwa Mbeya City ambao walishinda. Singida United na wenyewe wakapoteza mchezo dhidi ya Biashara, hali ni mbaya zaidi kwao na ilikuwa tayari imeshafahamika toka mwanzo. Lakini Mwadui 2-1 dhidi ya Kagera Sugar, Polisi Tanzania 1-2 dhidi ya Simba, na Coastal Union wakapoteza wakiwa nyumbani dhidi ya JKT Tanzania. Mtibwa Sugar 2-1 dhidi ya Ruvu Shooting. Tanzania Prisons dhidi ya Azam FC 2-2, Lipuli dhidi ya Yanga ikawa ni 0-1 na Yanga kupata alama tatu ambazo ilikuwa ni muhimu. Na sebene moja hivi niliona sijui kwa kwenye gari watu wakiwa wanashangilia, kwa ilikuwa ni moja kati ya mchezo ambao ulikuwa una maana kwa upande wa Yanga kwa sababu walitangaza vita wao wenyewe.
Kwenye gari.
Sasa tuanze na mechi ya kwanza kabisa ambayo ilikuwa ni Alliance dhidi ya Namungo. Alliance wenyewe anashinda, lakini matokeo yanashindwa kumsaidia kwa lolote lile, anashuka daraja. Ni nini hasa ambacho kiliwakwamisha hapo katikati kama?
Alliance ni kama umekumbuka shuka wakati tayari jogoo ameshawika. Kwa hiyo kama ni mbu tayari kwa umeshawatafuna vya kutosha, unaamka asubuhi unaelekea tu hospitali kupima homa imefika kiwango gani, kwa sababu muda ambao Kesi Mzirai alianza kupiga hesabu zake vizuri, kukusanya pointi vizuri, Washindani wake nao walikuwa wameshaamka. Unajua Kesi Mzirai mpaka anachukua tuzo ya kocha bora mwezi wa tatu, Alliance ilikuwa imekwenda kushinda michezo mitano mfululizo. Kwa fomu inakaribiana ambao walikuwa wanakimbizana kwenye kushinda. Lakini changamoto ni kwamba unakumbuka shuka muda ambao wenzako ambao ulikuwa nao chini nao wameanza kuwa katika hali nzuri. Kwa akajikuta gap ambao walifanya vibaya mwanzoni haijaweza kuiko zile point ambazo wamezipata mwishoni ziweze at least kufidia magepu ya nyuma. Ni Mbao pekee ambao wao wameweza kujitumua kwenye shida waliokuwa nayo mwanzoni kupata alama zilizopewa kwenye playoffs. Sasa Alliance wao point hazikutosha. Na bado lake ni kwamba tumepoteza timu ambayo of course ilikuwa inatoa platform kwa vijana kucheza. Wakati wanapanda ilikuwa ni platform nzuri. Nategemea vijana wote wazuri wanapata elimu pale, wanapata sehemu nzuri ya kucheza katika top level. Premier League ni level kubwa sana kwa nchi. Kwa wachezaji wengi vijana tulikuwa tunaona pale. Bad luck msimu huu wakabadilisha na falsafa yao, wakaanza kusajili wachezaji wenye experience ambao kuja kwenye timu yao. Kwa hiyo nasema kubadilisha pia hiyo policy yao ya taasisi, philosophy yao kuamini vijana pase kucheza nao haijawalipa msimu baada ya kuongeza experience. Kwa hiyo wakapoteza ile style yao uchezaji au system yao ambao walikuwa nayo kama timu. Kupoteza hiyo sasa imepelekea kustruggle kujitengeneza kwa pamoja. Na sasa wakati unaona hiyo situation ya kujistruggle kuwa pamoja kama timu, ni mara chache sana timu huwa zinafanikiwa. Unaona Alliance wametumia nguvu kubwa sana kujiweka pamoja na wamekuja kujikuta kwa pamoja tayari ligi ipo katika hali mbaya. Kwa hata fomu waliokuwa nao mwishoni haijaweza kuwasaidia lolote, na unaweza ukaona ilifika hatua wako robo finali ya kombe la Azam Sports Federation na hapo kwenye hatari ya kushuka daraja, wakafanya choice ya kuliacha kombe la Azam Sport, wakatuma timu ya vijana kwenda Ruangwa kucheza na Namungo, wakiamini kwamba timu kubwa ina kazi ya kufanya, na wakafanya kazi inavyotakiwa, wakashinda michezo yao, lakini pointi hazikutosha. Unajua hata mchezo wa mwisho huo kabla ya Namungo, mchezo waliotoka sare na Ndanda, ndio ulionyesha kabisa kwamba direction ya Alliance sio nzuri. Ile sare ya 2-2 uliona kina Chinedu pale uwanjani, kina Deus Cosmos wamekaa chini hawawezi kuinuka kutoka viwanjani kwenda nyumbani, ni ishara kwamba walikuwa wanajua wamepoteza alama tatu muhimu mbele ya Mbao. Kwa hiyo mchezo wa mwisho wa Namungo, hata kama wangeshinda kama walivyoshinda, still hesabu zao zilikuwa haziko vizuri kwa sababu ya ile sare ambayo walipata dhidi ya Ndanda. Kwa hiyo inakuonyesha tayari walikuwa washapoteza direction mapema sana kuchanga hesabu zao kuelekea mwisho. Tumepoteza timu nzuri. Mimi binafsi nasikitia kwa sababu tumepoteza timu ambayo ilikuwa inatoa platform kwa vijana kucheza. Timu kama Simba hizo wapi huwezi kupata platform kubwa. Lakini Alliance at least 80% vijana wote upcoming ambao wanatoka ile daraja la kwanza, Pamba wanaweza wakaenda pale wakacheza. Kwa hiyo tumepoteza timu ambayo at least ilikuwa inatuletea vijana wengi kwenye top level ya nchi.
Na Alliance yenyewe ikiwa na alama 45 kama kwenye jedwali inavyoonyesha hapo kwa kwenye msimamo, ikiwa katika nafasi ya 17. Lakini kuna wakati kuna jambo ambalo linagusiwa kwenye vilabu ambavyo vinapanda. Kuna wakati ilikuwa inaguswa moja kwa moja na uongozi Rashid, kwamba wajaribu kuingia hadi kwenye majukumu ambayo sasa hauna ufanisi. Wengine unaweza kuwa una umiliki wa timu lakini una ufanisi ukawa kwenye benchi la ufundi. Kuna kipi ambacho umekichota kutoka kwao?
Yanayosemwa ni mengi unajua, na mpira wetu wa Tanzania ndio namna ambavyo ulivyo. Hilo linalozungumzwa kwenye hivyo vilabu ambavyo vinaonekana uchumi wake ni mdogo sana, lakini bado hilo hilo linazungumzwa kwenye vilabu ambavyo vinaonekana uchumi wake ni mkubwa pia. Kwa hiyo zinafanana type ya maisha ambayo wamechagua, sio? Lakini kubwa ni experience, namna ya kuweza ku observe experience. Unajua Alliance ni timu ambayo Alliance, Mbao, Singida, Lipuli ni vilabu ambavyo vimekuja katika nyakati ambazo walikuwa na uwezo wa kufanya kitu, umeelewa, hasa kwenye masuala mazima ya uongozi, kwa sababu walipata muda mrefu kiasi cha kuweza kumeji. Unakumbuka hata Lipuli kipindi ambacho inakuja ligi kuu kulikuwa kuna matatizo makubwa ya uongozi ya baina ya viongozi wa juu, unaelewa, lakini walikuwa na muda wa kurekebisha ili kuweza kuja kujua wanafanya nini. Na halikadhalika pia Alliance, nafikiri hilo linalozungumzwa linamgusa moja kwa moja mmiliki wa timu Bwire. Amekuwa akionekana mara nyingi kwenye benchi la ufundi, sio akikaa pale anaelekeza, na walimu wengi ambao walikuwa kwenye benchi la ufundi la Alliance walikuwa wanalalamikia hicho kitendo kwamba Inafika time kwamba mmiliki mwenyewe anawaelekeza nini cha kufanya, na badala ya yale mamlaka angewaachia wenye utaalamu wao kuweza kuamua, kwa sababu wao ndo wanaona timu inafanya nini na nani anatakiwa kufanya nini kwa wakati gani, sio? Unaweza ukaona hilo kwenye timu kama Alliance na unaweza ukaliona hilo kwenye timu nyingine inayofanana na Alliance, lakini hayo yanatokea kwenye vilabu vikubwa sana, vitu ambavyo pengine wewe ni ngumu kusikia, lakini kuna maelekezo mengi yanatoka kwenye vilabu vikubwa.
Ikitokea kwenye vilabu vikubwa ina maana kwamba ni kawaida hilo, ni swala la kawaida.
Yes, yeah,
Lakini kwenye soka haipo hivyo.
ndo
Wao unaweka ukawaida kwa namna gani?
yani huo ndo umekuwa kama utamaduni wetu sisi wa nchi, kwa sababu sisi formality, yani formality ya mpira wetu, namna ambavyo tumeutengeneza, bado hatujautengeneza katika mazingira ambayo kwamba tunaheshimu katika kila taaluma kwenye sports, sio?
Una tija.
Na ndio maana Gilbert leo tunaweza tukakupa timu, lakini bado Ally Kamwe kama katibu leo anaweza kaamka tu akupigia simu, hapana Gilbert, hii timu ulioipanga leo hapana, mimi hebu fulani na fulani na fulani acheze, sio? Kwa hiyo kuna maelekezo huwa yanakuwa nyuma ya pazia pasipo wewe kuona, sio? Ndio maana haya yanayotokea kwa Alliance inawezekana unayachukua kwenye njia mbaya zaidi, kwa sababu wamekuwa hapa walipo, lakini ukirejea kwenye uhalisia, kwa nini Bwire amekuwa akifanya hivi?
Naam.
Ni mtu ambaye anapenda mpira, anataka kujua vitu vingi kuhusiana na mpira, ana nafasi ya kujua mpira zaidi ya pale ambapo anatamani. Kwa hiyo kuna vitu anatamani kujifunza zaidi kupitia kile ambacho anakifanya, sio? Na ndio maana anachokieleza Ally Kamwe kutokana na kile ambacho tutakuwa tunakimisi, ile platform ya vijana wadogo kupitia pale na kwenda kutangazika sehemu tofauti tofauti, kama leo unaona kina Bigimana, wakina Balama, umeelewa, wamecheza pale. Kwa hiyo kwenye
Rashid, sawa, wakati unaeleza yote, lakini imekuwa na mchango yeye kukaa kwenye benchi la ufundi au imewagharimu timu hapo tuko uchache.
mimi nafikiri imewagharimu kwa sababu walimu wengi wamelalamikia hiyo situation.
Na tofauti ya Alliance na timu nyingine, na shida anachokisema ni sahihi.
Haya.
Tofauti ya Alliance na timu nyingine, viongozi wa timu nyingine huwa wanaingilia timu wakiwa mbali. Anaweza akaingilia timu, yes, akakupigia tu simu kwamba bana, kesho nafikiri Johannes acheze hiyo mechi.
Kwenye masuala ya kiuongozi.
Yuko mbali. Lakini Bwire alikuwepo kwenye bench. Kwa hiyo wakati kocha unatoa mipango yako kwenye bench, meneja wa timu ndio mmiliki wa timu, yupo na karatasi yake. Kwa hata ukitaka kufanya sub, kuna maamuzi mengine unafikiria.
Unajua ukiwa unafanya mtihani, yule msimamizi wa mtihani akija kusimama karibu yako hivi, unakuwa unatetemeka, unaweza kuwa
Unakuwa unapoteza uhuru.
Yote.
unachanganyikiwa, inawezekana kwamba huyu ndio kipenzi cha mwalimu, kwa hiyo ngoja nimruhusu tu aende. Kwa hiyo
Au unafanya sub, hii sub boss atakuwa ameipenda kweli? Kwa hiyo muulize, bana meneja unaonaje hapa?
lakini ulikuwa ni moja kati ya mchezo mkali na mchezo mzuri ambao ulikuwa umezaa magoli 5.
Yeah.
Kwa ni moja kati ya mchezo wa vuta ni kuvute. Namungo walikuwa wanajiandaa na fainali zaidi. Maana katika michezo hii ya mwisho kunaonyesha kwamba ilikuwa ni kama wewe njoo ujipigie, ondoka na alama zako, mimi sawa tu, niko salama.
Yes, Namungo. Namungo bwana, kweli akili yao ilikuwa kwenye final. Akili ya kumbeba au kumsaidia jirani yake Ndanda walishaiacha kule kule kusini kwenye ile michezo miwili ya Tanzania Prison na Mbeya City. Walishafanya jitihada zote za kuhakikisha kwamba wanamsaidia Ndanda aweze kupata nafasi nzuri, wakamfunga Mbeya City, matokeo yake Ndanda naye akaenda kufungwa na Mbeya City pale pale nyumbani.
Na Mbeya City huyo huyo.
Kwa hiyo akaona sasa hakuna haja, jirani ambaye anamshika hashikiki. Kwa acha ni focus na mchezo wa finali. Kwa hata wakati wanasafiri kwenda kanda ya Ziwa, mchezo wa kwanza wa Mbao wanafunga goli 3-0. Mchezo unaofuatia
Naam.
Anafungwa 3-2.
wanafunga goli 3-2. Kwa goli 6 kwenye michezo miwili. Si matokeo ambayo unayapata mara nyingi kwa Namungo. Timu iliyofunga Namungo goli 3 msimu huu ni Simba peke yake. 3-2 Taifa hapo. Lakini unaona Mbao 3 kavu, Alliance 3-2. Kwa hiyo mwishoni hapa focus ya Namungo imejikita sana kwenye kuwaza mechi ya finali dhidi ya Simba kuliko michezo ya kumalizia ligi.
Federation. Haya, mchezo mwingine ambao ulikuwa watu walikuwa wanasema kwamba ndio fainali, watu walikuwa wanaitazama zaidi ni Mbao dhidi ya Ndanda. Mbao, Fred Felix Minziro ilibidi afanye jambo la ziada na alishangilia kweli kweli. Yaani moja kati ya siku ambazo alikuwa na furaha licha kwamba anadondokea kwenye playoff, lakini alifurahi sana kupata matokeo ya namna hiyo. Jitihada za Mbao zimezaa matunda kupitia mwalimu wake
Freddy.
Minziro Kamwe.
Jitihada za Mbao kuanzia mtu yeyote ambaye anaiongoza Mbao sasa hivi zimezaa matunda. Sijui ni viongozi wale wale au kuna viongozi wengine. Jitihada ya management yote ya Mbao imezaa matunda. Unajua wakati michezo inarudi, miongoni mwa timu zilideclare hadharani kwamba zipo katika ukata, Mbao ilikuwa mojawapo. Timu ilikuwa haijaripoti kwa wakati, wachezaji wameenda mafungu mafungu, wanakuja kucheza na Azam FC hapa, wamekuja bila kocha Msaidizi, bila kocha mkuu of course, kocha makipa ndio akawa kocha msaidizi, kipa na moja ndio akawa kocha wa makipa.
Bila kwa
Baadhi ya wachezaji wakaungana na timu Dar es Salaam hapa kina Lukindo. Kwa hiyo inakuonyesha wakati michezo inarudi, Mbao kwenye management ilikuwa imeshaanguka. Sasa sijui kitu gani kilibadilika kwa haraka sana baada ya mchezo wa Azam FC, Mbao ikaanza kwa pamoja. Hukusikia tena huku nje stori za Mbao hawajalipwa, stori za Mbao sijui wamesafiri wamekwama wapi, kuna ukata gani hawajala. Kitu pekee ulichokuwa unakisikia kwa Mbao kutoka mchezo wa Azam ni mabao ya Waziri Junior. Utasikia kafunga moja, utasikia kafunga mbili, utasikia Lukindo ka assist, utasikia Jordan John kafunga. Kwa hiyo ulikuwa unaona sasa matatizo ya Mbao mwishoni hayakuwa tena wana focus na masuala ya ofisini. Sijui nani ambaye aliingia kwenye management mwishoni hapa, timu ikawa na umoja na ikaenda kuathiri sasa matokeo chanya kwenye pitch. Hapo ni mafanikio ambayo walipokuja muda ambao Lipuli, Ndanda wanaendelea kustruggle, wanaitana vikao, wanakuja kuzungumza kuhusu team performance na nini.
Naam.
Tayari muda mrefu Mbao walikuwa wameshakaa sawa, wanapiga hesabu zao kuelekea mwisho. Kwa hiyo ukiangalia gap ya point toka michezo iliposimama nyuma nafasi ya 19 mbele ya Singida United, ile gap tofauti kuikata mpaka kuja kwenye playoff, bila shaka wanastahili pongezi kubwa sana Mbao kwa performance yao toka mwezi wa tatu hapo ligi ilivyorudi.
Wanaozungumziwa zaidi kwenye kikosi cha Mbao hasa kwenye safu ya ushambuliaji, unaanza na kijana kama Waziri Junior.
Yeah.
Lakini kwa goli la Mbao ambalo linaonyesha namna ambavyo walikuwa wamedhamiria wao wenyewe kwamba sisi hii mechi tunahitaji matokeo, namna ambavyo wametengeneza mpaka goli lenyewe likapatikana. Lakini Jordan John pengine ni moja kati ya vijana ambao wameonyesha kiwango cha kujitosheleza kabisa, Rashid.
Yeah, ni muunganiko ambao ulitengenezwa kisaikolojia na management. Nafikiri situation waliokuwa nayo kama team, Mbao ujue hawakuwa na wachezaji wabaya. Unaona furaha aliokuwa nayo Fred Felix Minziro. Hii ni baada tu ya kuona kwamba walichokuwa na kihitaji wameweza kufanikisha, sio? Na Jordan John ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye unaweza kumtamani kumuona zaidi ya misimu miwili mitatu. Inawezekana akaendelea kuitumikia Mbao ama aendelee kuitumikia timu nyingine ambayo itaweza kumpa kiwango kikubwa zaidi, sio? Lakini ni swala la option. Inakuwaje ni swala la option? Unajua hizi timu namna ambavyo sometimes zinatengenezwa, unaweza ukawa unaona mchezaji anaweza kuperform kwenye timu hii alafu akaperform pia the same performance ile kwenye timu nyingine, au akafanya vizuri hapa akafeli kule. Ni machaguo ya walimu pamoja na kitu ambacho mnakizungumza. Mbao namna ambavyo walizinduka walipotokea usingizini huko, nani alikuja kuzindua usingizi haijulikani, lakini mazingira yalikuwa tofauti. Hebu angalia kama ili goli, unaelewa? Yaani ni moja kati ya magoli ambayo yanafikirisha sana Gilbert. Mimi ili goli nimerudia zaidi ya mara tatu mara nne. Hebu umeona, yani kama producer anaweza akatendea haki atusimamishie zaidi ya mara tatu.
Kwa nini?
Yaani wakati ule mpira unapigwa, ule mpira umeona hapo wakati anapiga, umeona hapo, umeona hapo. Hebu angalia ile ule ukuta wa Ndanda ulivyo. Umeelewa? Ameweka watu wawili, alafu nyuma bado kuna watu wengine zaidi ya watatu. Ule mpira unapigwa, ngoja upige ule mpira afu uvuke ule ukuta, uone ikitokea. Umeona hapo? Mwangalie goalkeeper. Umeona goalkeeper? Umeona position aliyokuwa nayo goalkeeper? Yaani alikuwa na uwezo wa kusimama mbele ya ule mpira na ungekuja ungemgonga, ungerudi mahala ambapo ungetoka. Au angeinama, ungemgonga mikononi na usoni, ungerudi mahala alipotoka.
Wapo unamsifia nani?
I say.
Mpigaji au
Yaani ndio nasemaje Rashidi, yani yote zungumza, yote sawa. Lakini kama producer atapata goli la Mbao na Namungo alofunga Jordan John akatuwekea hapo, aleka lile bao alofunga Jordan John na Namungo, utaanza kumzungumza huyu jamaa.
Da.
Huyu jamaa ni mtu hatari mno kwenye kupiga.
Lakini sio, unajua ukitofautisha lile goli la Namungo na hili, bora lile la Namungo unaona kabisa Oseja alijaribu kufanya kitu lakini madhaifu yake yakampelekea kufungwa goli la kizembe. Lakini huyu Mustafa, yani ule mpira unapigwa anauona, unakuja anauona, unadunda anauona, anafanya kitendo kama kile.
Na unajua sijui kama wakati unazungumzia Kamu, eneo ambalo alikuwa amekaa golikipa amekuja kubana eneo ambalo kapanga ule ule wa ukuta wa
Changamoto kubwa iko vipi? Gilbert? Yes.
Sio kabana, mpira umepita pale alipokuwa amekaa yeye.
watu wawili. Ndio nakwambia, yani kimsingi si kwamba unapanga ukuta upande huu unakuja walau sehemu ambayo imebaki wazi kwa akili kisaikolojia kwamba mchezaji lazima atafute eneo ambalo kipa Hawezi kufika.
Ndio.
Lakini akili ya Jordan nafikiri sasa yeye alimfikiria zaidi kuliko kile alichokuwa anakiwaza mlinda mlango. Akasema mimi naweka hapo hapo.
Of course huwezi kudharau alichokifanya Jordan. Kapiga shoot kali sana. Afu kaupiga ule mpira kaufunika hivi. Kwa hiyo kwa namna yoyote ule mpira ulikuwa lazima una speed ya kutereza sana, sio? Mimi nachomlaumu Mustafa, yeye ni goalkeeper experience. Ni goalkeeper ambaye kashakosea sana, kashafanya makosa mengi. Hivi unafanyaje kosa kama lile?
Wewe nakwambia kitu Rashid.
Yaani
Ngoja ngoja.
Ile engo ambayo alikaa ni sahihi pale alipokaa.
Ngoja kwambia, yani kitu pekee ambacho unaweza kumhukumu nacho Barthez hapa sio namna alivyokuja kudaka. Yaani mimi namhukumu kwa mazoea aliyokuwa nayo. Unajua ule umbali pale bro unakaribia mita 35 kwenda 40. Ule umbao ambao Jordan John ameweka ile free kick, si ndio?
ndio.
Na ulikuwa unaona kwenye box kina waziri wanavizia kuingia kwenye box. Kwa hiyo kwa akili ya kawaida kabisa, haya si magoli yanayofungwa mara nyingi kwenye ligi yetu. Mita 35 40 mtu kupiga panatokea, yani haitokeai kwanza hata kufikiria.
Kabisa.
Kwa Barthez akili yote 90% hii ni cross inakuja kwenye box, mimi nitoke niende nikaguse ule mpira wasicheze ama bwana.
Kacheze.
Na hata defense ambao kuanzia kwenye ukuta watu wale wawili hakuwa wamefocus ule mpira utapita pale na utakuja golini. Akapanga watu wengi kwenye line na wakaweka kabisa mtego wao offside pale kwamba ikitokea kina waziri wanakuja iwe offside. Sasa anakuja kutahamaki kwamba hii bakora imenyooka, ule mpira umeshamkaribia mita 2. Kwa hiyo maamuzi ya kushika akawa hana.
Akaenda kucheza pia kwa miguu, mikono.
Akabidi lazima kama mpira upite na mguu na yeye akateleza. Sio, unaelewa?
Sasa kwa mimi yani hoja yangu
Ndio maana nakwambia ni kosa pekee ni mazoea, kwa sababu mechi iliyopita Jordan kafunga bao la mita 40 hivyo hivyo, kawafunga Namungo.
ndio.
Kwa hiyo kama timu ilikuwa inajiandaa na mchezo, wangeweza kujua maeneo yale akipata foul bwana, kwanza niongeze ukuta. Ni anaweza akafikisha, ni huwa anafikisha. Kwa hiyo niongeze ukuta wangu hata watu wanne wasimame. At least pasiwepo na mianya mpira kupita. Lakini ukipita niwe kwenye position ambayo naweza kugusa. Kwa hiyo mazoea kudhamiria kwamba hii itapigwa cross, kuhisi kwamba hii ni cross inakuja kwenye box. Ndio mhukumu Barthez, kwa sababu mpira ulipokuja kutamaki na ile kasi ya mpira kaja kutamaki mpira kwa mita 2 hapo. Kwa hiyo hawezi cha kufanya, ndio maana akataka kuupiga ule mpira ameukosa.
Wajua yeah, yani
Kuna goli lingine ambalo tulikuwa mnalizungumza kuhusiana na Jordan John alifunga dhidi ya Namungo.
Jordan John dhidi ya Namungo, yes.
Na yenyewe pia bila shaka tulishuhudia na pia tumzungumzie vile ambavyo na inahitajika.
Ndio unajua Gilbert
Lakini mimi wasiwasi wangu pia mwingine tutakuja kumjibu baadaye. Wasiwasi wangu Marcel Bonaventure wakati yupo Majimaji na baadaye akaondoka akaja akajiunga na Simba, baadaye wakamtoa akampeleka KMC, baadaye akaenda Leopards,
Simba Kenya
FC Leopards, yes.
baadaye akarudi KMC. Tulikuwa tunamzungumzia hivyo hivyo.
Sasa
angalia
Hii ndio nilikuwa naizungumzia.
umeona lile sasa. Mimi umeona goalkeeper amefanya jitihada, yani kipa kafanya jitihada kwamba ule mpira umemshinda,
kwanza
Lakini mimi sioni kama hii inakuja kwa bahati.
lakini jitihada
yaani kwambieje?
Hii sio bahati, anafanya mazoezi. Tumsifie Jordan.
Yaani
haiwezi kuwa bahati. Yani ana kipaji binafsi. Unajua sisi tuwe wazi, timu zetu nyingi hazifanyi mazoezi ya mipira ya kufa, timu zetu nyingi. Kwa hiyo hiki ni kipaji maalum cha mtu.
Johannes, ngoja angalia umbo la Jordan John, angalia kilichotoka hapo. Angalia wachezaji wa Namungo wote baada ya hilo goli hawana wa kumlaumu. Yaani wote wamekaa wametulia, alafu njoo angalia reaction ya goalkeeper. Yaani umeona wamekaa wametulia. Goalkeeper pia naye anampigia makofi Jordan John hapo tu. Unaona? Yaani ni aina ya mabao ambayo magolikipa wanafungwa hawajazoea kwenye ligi yetu. Mita 40 free kick ikipigwa pale, mtu haamini kama inaweza ikaja. Sasa huyu bwana ametandika katika kiwango ambacho goalkeeper anakuta kujitahamaki kwamba huu mpira upo karibu yangu ni mita 2. Ndio maana wote hata huyu kwenye ukisema umchunguze kwenye principles za goalkeeping angeweza kuwekea ngumu ule mpira ukapaa. Lakini ameweza kutahamaki, anataka unaona hapo.
Angalia, umeona
Ni mpira ambao una kasi sana.
Afanye maamuzi ule mpira una kasi sana,
ule
Mpira una
yes.
mpira yes of course.
kasi, yaani mpira una kasi
Mimi umeona ona Oseja. Oseja anaweza kusema at least Oseja ameonyesha kitu. Umeona Oseja amekwenda, umeona? Amekwenda lakini ule mpira umekuwa ni fataki.
Ya unajua goli hili mimi likinirudisha kwenye mechi na Ndanda, naanza kumuonea kama huruma hivi.
Yule Barthez?
Kwa sababu gani? Nahisi kwamba Jordan engo ambayo mipira ambayo ameipiga ni engo ambayo ni eneo ambalo linafanana. Na aina ya upigaji hii ni kama ameburuza chini, hii nyingine amepiga katika engo ya juu, lakini ni yote yanafunika.
Yote anafunika ule.
Yote yanafunika. Kwa hiyo ni mazoezi ambayo anayafanyia.
Mwanamume ana nguvu sana.
Sasa nilikuwa nazungumzia kwamba wachezaji kama hawa pengine ambao unaona kwamba wanachipukia, kuna wakati wana ndoto kama hizo. Msimu ujao wewe ukipata nafasi ya kumshauri, tumshauri asalie pale pale. Nilikuwa natolea mfano wa Marcel Bonaventure ambaye kiwango chake, uwezo wake, ufungaji ulikuwa ni mkubwa tu, lakini baadaye akaenda kwenye klabu kubwa akakosa nafasi, wakamtoa kwa mkopo.
Kwa kijana kama huyu anatakiwa ajipe muda gani pengine kukaa na kujitengenezea ufalme kwenye timu kama hizi,
Bana, swali zuri hilo, na uzuri wake ujue unakujaje? Hawa vijana wengi wadogo ambao wanachipukia na kufanya vizuri wamekuwa wanakosa miongozo ya kwenda kukomaa kwenye timu zenye mahitaji. Unajua timu kama Mbao, timu Alliance, Mbeya City, Tanzania Prison na nyingine nyingi tu hapa, ni timu ambazo hazina presha kubwa katika msimu mzima. Lengo ni moja tu, kupata points 3 na kusalia kubaki kwenye ligi. Sasa unapoanza kupiga hatua ukiwa na umri mdogo, kuna vitu viwili vinatakiwa kuvitazamie, sio? Kitu cha kwanza ni kuangalia uko matured kiasi gani. Unaweza ukawa mdogo lakini uko vizuri sana kimenta, una uwezo wa kushindana, una uwezo wa kupambana na changamoto kubwa, sio? Lakini inawezekana umri wako ukawa ni sababu ya wewe kukwama mahala ambapo unatakiwa kwenda. Ukiangalia Bonaventure sio mchezaji mbaya mpaka leo, mpaka sasa hivi nakwambia sio mchezaji mbaya, sio? Lakini amekuja Simba, ni timu ambayo ina pressure kubwa, ni timu ambayo ukipewa pasi ukateleza, hiyo buu yake kutoka huko juu, hizo blog, hizo picha, hizo video fupi fupi zinazokatwa kuhusu wewe zinakutoa kimchezo, sio? Kwa hiyo inahitaji ukomavu kiasi. Kwa hiyo mtu kama kina Jordan hawa, kina Jordan, sio Jordan, usimtolee mfano Jordan, Waziri Junior ambaye alifanya vizuri akaenda Azam.
ambaye alienda klabu kubwa?
Azam ambayo ilikuwa na malengo makubwa na ushindani mkubwa, akafika akashindwa kuperform. Na alishindwa kuperform, sio kushindwa kuperform tu, alishindwa kushawishi hata benchi la ufundi ambalo lilimwamini kabla ya kumleta kwamba tukupe nafasi walau utufanyie kitu. Umeona hicho kitu? Sasa hiki ndio kitu ambacho kinawasumbua vijana wengi wadogo wenye vipaji vikubwa. Kwa hiyo mtu kama Jordan John, mimi binafsi natamani aendelee kama Mbao watafanikiwa kubaki ligi kuu, natamani aendelee kuwa Mbao ili ule ubora aliokuwa nao aujenge, auzidishe, atengenezewe maradufu zaidi, kiasi ambacho akija kutoka akisema ngoja nikajaribu sasa maisha sehemu nyingine, sio tayari anakuwa na kitu cha kushindania moyoni mwake. Lakini ukimtoa hivi ambavyo alivyo, manake una riski. Anapokwenda anaweza kwenda kufanya vizuri au anapokwenda anaweza asifanye vizuri. Leo hii ukisema huyu bwana mdogo anapiga sana mashuti ya mbali, unampeleka Yanga, unampeleka Azam, unampeleka Simba, kule anaenda kukutana na wakubwa kwenye ile timu, anaenda kukutana na mfumo tofauti ambao haumuelekezi namna ya kucheza kama alivyokuwa akicheza Mbao. Maana yake kuna kitu ambacho yeye alikuwa anajaribu kinakuwa moyoni mwake kinakufa, sio?
Naam.
Kwa hiyo kikifa, maana yake ule ushindani wa zile timu anaupoteza na ubora wake unapotea. Lakini ukimrejesha sasa kwenye timu ambazo zinatoa nafasi, ambayo itampa tena nafasi ya kurejesha kwenye ubora wake, anarudi tena kwenye ubora. Ndio maana na shauri, yaani ndio maana kusema swali lako ni zuri, kwa sababu vijana wengi wanakuja alafu wanaharibu kwa sababu zile hela zinazokuja hata mimi siwezi kuziacha kusema kweli, lakini by the way, yeah,
Hapo kwenye pesa ndio mtihani mkubwa wa wachezaji wetu jinsi wanavyopata tabu. Sasa kipindi hiki tutaona masuala mengi sana. Sasa Ndanda ndio hivyo, Abdul Mingange ameshindwa kuikomboa Ally Kamwe.
Na Ndanda unajua walikuwa nao kamchezo kwa kutegea tegea ligi na kwenda mwishoni alafu wanabaki.
Mezama kabisa. Wanapambana.
Wanapambana wanabaki.
Lakini unavyoiona kwamba inaweza ndio imeenda FDL, unaona kwamba inaweza ikafanya maajabu yoyote kwa kikosi kilichopo na hali ilivyokuwa.
Tofauti kama yes, unajua yani kama watabakisha 60% ya wale wachezaji, la kwanza kama watabakisha wanaweza wakabaki, lakini la pili Ndanda wana hiyo spirit.
wewe unahisi itakuwa hivyo?
Yaani nimekwambia wamezoea kusurvive kwenye shida. Yaani hizo shida za VPL kushuka wamezoea kusurvive. Na FDL is all about kusurvive. Yaani FDL ili upande una uwezo wa kuvumilia na kuhimili mikiki ya kule. Ndanda in terms of management wana hicho kitu wanakijua, kuorganize vitu vikawa sawa na kushinda michezo migumu. Kwa hiyo unafikiria kama watabakia na 60% ya kile kikosi na uongozi hautayumba wakabakia vile vile na mentality waliokuwa nayo, wanaweza kurejea ligi kuu. Lakini kama watavuruga kidogo tu, kwa maana baadhi ya key players wataondoka, hilo linafahamika. Mtu kama Vitalis Mayanga hawezi kubakia Ndanda msimu ujao.
Kina Abdul Hamisi.
Yes, kina Abdul Hamis wataondoka, lakini kama watabakisha 60% at least hata ambao wako under 20 ambao walikuwa nao msimu huu wanawapa nafasi kidogo kidogo wakabaki, wanaweza kuja kusaidia timu kwa ligi kuu. Lakini kwenye management pia wako vizuri kusurvive.
Naam.
Kwa hiyo Ndanda mimi nafikiri kama hawatayumba sana, Hawana misimu mitatu FDL, wanaweza wakawa wamerejea tena ligi kuu.
Hapo hapo Mbao anakwenda sasa kucheza playoff na Ihefu. Unaitazama vipi hapo?
Nani?
Mbao na Ihefu, mechi dume kweli kweli, bonge la mechi sasa.
Mbao na Ihefu.
Unajua mimi nimeshuhudia mechi ya Ihefu na Transit kwenye playoff. Nilikuwa sijaona Ihefu toka amecheza mechi na Azam kwenye kombe la shirikisho, si ndio? Nimeona tena mechi na Transit Camp Uhuru pale, raundi ya kwanza wanafunga goli 3-0. Kila mtu akasema mechi imeisha hii. Walivyokwenda kwao wakapindua matokeo, yani ndani ya dakika 88 ile mechi ubao unasoma 1-0, yani Ihefu anaongoza 1-0. Kwa hiyo kila mtu kaamini Transit amepita. 90 dakika zinafika na zile nyongeza ubao 3-3, wanakwenda kwenye penalti wanarudi. Tafsiri yake ni kwamba spirit ya Ihefu kwenye kupanda ligi kuu, wanaamini hakuna mtu wa kuzuia katikati. Unajua lengo likiwepo kwamba tunakwenda ligi kuu, hapa katikati aje yoyote ule lazima apigwe. Kwa hiyo hiyo speed na hiyo mentality ambayo wako nayo Ihefu naona ikienda kuwasumbua kidogo Mbao. Japo sasa Mbao mwenyewe naye ukimwangalia kwenye michezo 8 hii ya hivi karibuni hapa, target yake na yeye sasa ni kubakia ligi kuu at any cost, kwamba sisi tunabakia ligi kuu. Ndio maana kwenye michezo yake hiyo 8, bingwa mtetezi, bingwa msimu huu Simba amechukua 3. Finalist wa kombe la Azam Sports Federation na Mungu amechukua 3.
Kala tatu.
That means Mbao na wao focus yao ni kusalia ligi kuu. Nikwambia ni mechi dume kwa sababu huyu anataka kupanda bila kujalisha naye anakuja mbele, lakini huyu anataka kubakia bila kujalisha naye anakuja mbele. Kwa hiyo ni mechi moja ngumu sana ambayo tukijaliwa hai na dakika 90 ijayo na wewe ukiwepo hapo tena tutaizungumza kwa ukubwa wake sana.
Ya, kiukweli kwamba ni moja kati ya mechi ngumu na ni mechi nzito na inapaswa kuiangaliwa kwa ukaribu zaidi, na siku ya dakika 90 mambo yatakavyokuwa tutakuja kuyajadili hapa. Twende katika mechi nyingine. KMC wakawa wanawalika Mbeya City kutoka Green City, na Mbeya City bwana, Almanusra na wenyewe hali ilikuwa mbaya kweli kweli, lakini wakaondoka na ushindi mnono wa mabao 3-0, si mchezo.
Yeah.
Lakini Mbeya City ambayo tunaijua, Mbeya City ambayo ilijenga, ishaanza kuzungumzwa toka hata msimu uliopita kwamba ile ya Mwambusi na hii ni tofauti, ule umoja, hata mashabiki ni kama wameondoka na ile imani ya timu yao, lakini ilikuwa inajitutumua. Safari hii imekuwa hali yao ni mbaya zaidi. Ni nini? Lakini matokeo pia yalikuwa ni ya kushangaza, 3-0 kwa KMC. Lakini nini hasa ambacho kimekuwa kikiyumbisha Mbeya City?
Unajua kabla sija kujibu swali lako Gilbert, kuna sura mbili naanza kuziona. Yaani kuna walimu ambao wana sifa kuzipandisha timu daraja, alafu kuna walimu wana sifa kuzibakisha timu ligi kuu.
Mimi nazo zote zote lakini.
Yeah.
Kwa hiyo Amri Saidi anaanza kuwa na hiyo nature. Yaani timu inapoanza kukushinda mpelekee.
Lete.
Anakubakizia timu, anakuwekea. Amri Saidi amepewa Mbeya City, ilikuwa hoi taabani, zofu hali. Ni timu ambayo tayari watu wa Mbeya walishakata tamaa, walishakubali kwamba msimu huu sisi asante, tutajipanga tena. Kwa nini? Kwa sababu walimpa kisu kikali mtu ambao walikuwa wakimwamini, Mwambusi, na Mwambusi akaonekana alifeli kabisa, ni completely, hadi mwili wake ulikataa, yani kwamba haukukubali kutokea mabadiliko ya aina yoyote kwenye timu ya Mbeya City. Na mwisho wa siku akaamua kuiacha, wakampa timu Amri Saidi. Amri alikubali kukaa na wale ambao wanaonekana hawana experience, lakini aliwajenga kitu kimoja tu, akiwaaminisha kwamba hata hao ambao mmewaona wamefanikiwa leo walianza kama sisi, na sisi kwa sababu hatupewi nafasi, maana yake tuna uwezo wa kuwa tunawafanyia surprise watu wote ambao hawatuamini. Akaanza vibaya, akaanza na mechi akafungwa, kama unakumbuka mechi dhidi ya Biashara akafungwa na kocha msaidizi Madenge kipindi kile, akaanzia pale. Kwa hiyo saikolojia ikaanza, wakaanza kuijenga kuanzia pale, akatoka nayo akawa anakimbia. Kwa hiyo hiki ambacho kilitokea jana kwa kuweza kuona KMC wanapotea kwa magoli matatu, of course ni timu mbili tofauti. KMC ni timu kubwa sana kwa Mbeya City, hata kwa mchezaji mmoja mmoja, hata kwenye benchi la ufundi, umeelewa? Lakini inapokuja game plan, sometimes huwa game plan huwa inaamua matokeo ambayo yanaenda kutokea kwenye mpira wa miguu. Unaweza kuona Mbeya City hii mechi ilikuwa ni do or die kwa namna yoyote, na ndio maana umeweza kuona matokeo. Mbeya City amepata idadi ya magoli mengi. Angalia msimamo wa ligi ulivyo. Amekuwa na points 45, tofauti yake yeye Na aliyeshuka daraja ni goal difference. Umeelewa? Maana yake kwa namna yoyote ile spirit ya kuelekea mchezo huu ya wachezaji wa Mbeya City ilikuwa ni tofauti sana namna ambavyo wakina Habib Kondo wanazungumza kwenye dressing room ya KMC. KMC tayari walikuwa na points 46. Points ambazo zilikuwa ziwezi kufikiwa na timu zilizopungua 7 chini huku. Sio? Kwa hiyo automatically wachezaji wa KMC walikuwa washajijengea kwamba sisi hii mechi hata kama tutapoteza tutaendelea kubaki kwenye ligi.
Naam.
KMC ukitaka kujua kwamba hii mechi hawakuwa serious kiasi hicho, angalia mechi 4 baada ya KMC kuona kwamba tukipoteza mechi 4 zinazofuata sisi tunashuka daraja kabisa. Walishinda mechi zote zile na baadaye wakakaa sawa. Kwa hiyo game plan ndio iliwapa matokeo Mbeya City na mimi naamini dhidi ya Amri Saidi kwa sababu alipewa biashara kwenye hali kama hii.
Ndio.
Nakumbuka alipewa mbao kwenye hali kama hii na leo amepewa Mbeya City kwenye hali kama hii.
Ile ambao msimu uliopita akaletewa kocha ndani ya kocha akasema mimi siwezi kukaa hapa, mimi siwezi nikakaa, huyu mwalimu wangu mimi namuheshimu, kwa hiyo siwezi nikaa.
Huyu muda sio mrefu. Japo mechi hiyo wamefanya sana makosa KMC, makosa mengi, magoli
So
Yes.
mengi ambayo wamefungwa.
Na nilikuwa nataka niongezee hapo kiufundi KMC kuelekea msimu ujao. Eneo la kwanza ambao wanataka kulifanyia marekebisho makubwa kabla hata kufikiria safu ya ushambuliaji ni safu yao ya ulinzi. Tactically KMC ukiwatazama wanapenda kufanya build up kutokea chini kwenye lango lao, huwa wanaanzisha pasi nyingi pale. Juma Kaseja ni master kwenye hilo. Huwa anaanzisha pasi kwa fullback wake au central defenders wafanye build up kutokea hapa, then Kapalata anachukua ule mpira na transform kwenda mbele. Ndio modern football inataka hivyo. Ndio hata ukiangalia EPL iliyomalizika hivi karibuni, wachezaji watano waliongoza kwa pasi nyingi kwenye EPL, 90% ni ma defenders pembeni au katikati. Virgil van Dijk, kina Harry Maguire, kina Lewis Blunt ndio wameongoza kwa kupiga pasi nyingi.
Alexander Arnold.
Tafsiri yake ni nini? Siku hizi build up nyingi inafanyika nyuma, mbele huku ni kumalizia, lakini build up inafanyika pale.
Finishing.
Hasa KMC wana shida kwenye central defenders, kwenye utulivu wa kupiga pasi. Sisemi kwa ubaya, lakini pipeline waliokuwa nayo watu wanaocheza pale na wagharimu sana. Mechi nakumbuka nyingi kufuatilia, build up yao huwa haiendi mbele vizuri, wanapoteza mpira then team inakuwa wazi, wapinzani na counter kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo nafikiri eneo la kwanza KMC kubadilisha ni kwenye central defender, then wafikirie maeneo mengine.
Naam. Hapo hapo Ali, sasa Mbeya City wenyewe watakuwa wanapambana na Geita Gold.
Gold.
Hii imekaa
Hassan Banyai. Hassan Banyai.
inakuwaje?
Bingwa kupandisha timu kuja ligi kuu.
Na bingwa kubakisha timu ligi kuu.
Afu ikifika hapa wanaambia hem, tusubiri
Yeye anabaki huko huko.
Anabaki.
kidogo. Inaonekana hapo hapa mahitaji yako haya makubwa kuliko uwezo wetu, kwa hiyo baki.
Haiwezekani. Unaitazamaje mechi hii?
Najua Geita wana hasira. Unajua consistency kucheza playoff michezo misimu miwili mfululizo jambo la kupongezwa. Kwa hiyo wana hasira ya kubakia pale. Msimu uliopita goli dakika za mwisho lile la Mwadui, Salim Aye ndio likawabakisha pale dakika za mwisho kabisa wakabakia FDL.
Salamu yeye, yeah.
Kwa hiyo safari tena wamepambana, wamekuja mpaka hapo. Hasira zao ni kuweza wanafika ligi kuu. Sasa changamoto ni kwamba timu nyingi za FDL huwa zinakutana na timu za of course inaweza ikatokea lolote, lakini in terms of advantage timu nyingi za Premier League zikijaga na timu za playoff, hizi timu za Premier League kwa maana ya uzoefu wa mechi za pressure. Unajua pressure ya mechi ya Geita ikicheza na Transit au Geita na Friends Rangers ni tofauti kabisa na mechi hata ya chini ya Mbeya City akicheza na Namungo au kucheza na Ndanda. Kwa hiyo pressure na ile experience ya michezo migumu huwaga na advantage kwa timu za VPL. Kwa hiyo nategemea kuona at least Amri Said na pia kwenye ratiba mkubwa kuanzia away ikawa favorite kwa Amri Said. Lakini najua hasira ya Geita kupanda ligi kuu. Sidhani kama mioyo yao imepona kwa kile ambacho kilitokea msimu uliopita. Kwa hiyo nayo unategemea kuona mchezo mwingine mgumu sana kwenye. Nafikiri msimu huu pengine tutapata timu moja ya FDL ambayo itapanda ligi kuu. Japo sijui ni ipi kati ya Geita na IF. Kuna mmoja ambaye atakuja VPL msimu ujao.
Sawa, hii ni dakika 90. Mimi ni Gilbert Johannes nikiwa na Ali Kamwe pamoja na Rashid Hamis, tutarejea. Shukran sana kwa kuendelea kusalia nasi kwenye dakika 90, dakika 90 ambazo zinaangalia michezo ambayo ilipigwa weekend hii, mchezo wa mwisho kukamilisha msimu wa 2019-2020 ligi kuu Vodacom Tanzania Bara, timu sasa zikianza kujiandaa zile ambazo zimesalia kwenye ligi Kwenda kwenye msimu ujao kuangalia masuala ya usajili na masuala mengine mengi. Tuna zile ambazo tayari zinajiandaa kucheza playoff na kuna zile ambazo zinaenda ligi daraja la kwanza kuchanga karata zao vema, aidha zikubali tena kuporomoka ama zirudi katika msimu mwingine katika ligi kuu Vodacom Tanzania Bara. Mimi ni Gilbert Johannes, lakini naye hapa Ali Kamwe pamoja na Rashid Hamis tukiendelea kuangalia matukio mbalimbali. Na sasa tunawaangukia moja kwa moja Mwadui dhidi ya Kagera Sugar. Mwadui ambao wamenusurika vile vile. Mwaka jana walienda playoff, lakini kwa mwaka huu pia hali yao ilikuwa ni ngumu.
Player.
Wapi ambapo walikuwa mahali?
Msimu huu Mwadui walipokwama sana sana ni kwenye management. Viongozi nafikiri hawakuplay part yao kwa asilimia kubwa. Mzigo mkubwa aliachiwa Khalid Adam. Alikuwa tunasema alikuwa kocha mwenyekiti, yani kuna wakati anafanya majukumu yake kama kocha kuiongoza timu kiufundi, kupanga plani zake, lakini kuna wakati baada ya mazoezi anakuwa mwenyekiti sasa kuzungumza na wachezaji namna gani waweze kufanya vizuri na uvumilivu wa kuweza
Na tukiwa tunatazama pia ile jedwali wakiwa katika nafasi hiyo ya 11 wakiwa na alama zao 47.
47. Yes, ukiangalia tofauti ya point kati ya Mwadui na mtu ambaye ameteremka daraja moja kwa moja kwa maana Alliance ni alama 2 tu. Kwa hiyo inakuonyesha kwamba ushindani ulikuwa mkubwa kwelikweli. Kwa hiyo Mwadui kuelekea next season, kitu pekee ambacho wanatakiwa wakiboreshe sana sana ni kuweka uongozi imara. Kwa maana uongozi ambao una watendaji wanaweza kushughulikia baadhi ya mambo. Unajua tunavyozidi kwenda mbele huku, investors wanazidi kuingia kwenye mpira, watu wetu wanazidi kupata uelewa mkubwa wa mpira hasa kwenye uendeshaji, unakwenda kuathiri pia na matokeo kiwanjani. Kwa hiyo kama hautakuwa imara ofisini, ni wazi utakuwa na performance mbovu kwenye pitch na timu itadidimka daraja. Umezungumza namna ambavyo walinusuriwa kushuka daraja msimu uliopita, wakacheza playoff wakasalia ligi kuu. Msimu huu alama 2 zinatofautisha kati yake yeye na mtu aliyeshuka. That means kama hawatajiboresha vizuri next season na watu wanazidi kuelewa mpira sasa hivi, watadumbukia shimoni. Tumetoa mfano wa Ndanda walivyokuwa na tabia hiyo ya kuweza kupambana pambana mwishoni mwishoni hapa, lakini ilipokuja sasa uhalisia kwa hukumu wameshindwa kusalia. Kwa Mwadui kuelekea next season, changamoto yao msimu huu ni kuboresha uongozi, uhakikishe unasimamia imara masuala ya kimkataba na uendeshaji ambao timu iko nayo. Masuala ya kwenye pitch, so far wana mwalimu mzuri sana Khalid Adam. Tactically ana majibu mazuri ya maswali ambayo wapinzani huwa wanakuja nao. Na wana kikosi pia kizuri ambacho kama watamanage kukibakisha, wana timu ambayo ina quality ya kubakia ligi kuu kwa misimu minne inayofuata. Hawa kina Omar Daga unaona, kina Wallace Kiango, kina Venus Ludovic, kina Eric Nkosi, kina Agostino Samson, kina Mbisa ni group ya wachezaji ambao kwa timu hizi za katikati tunasema hizi mid team wanaweza kushia timu na ligi kuu na wana mwalimu mzuri kwenye bench. Wanachomisi wao ni uongozi mzuri ofisini kuhakikisha hao wachezaji hawapati stress. Ndio hawalipi vikubwa sana, lakini hata kidogo unachowalipa basi kipatikane kwa wakati. Kuwe kuna bonus nzuri ambazo at least zinashawishi wachezaji kucheza kwenye ile timu. Hawa kina Omar Daga kama wanakuja mjini wakirudi kule, basi wawe na uhuru. Yaani unafurahia kwa mimi mchezaji wa Mwadui nacheza Premier League, kwa hiyo naweza kusafiri na kurudi kwenye kempu yangu. Sio unasafiri kuja Dar es Salaam, safari ya kurudi kwenye kempu inakupa stress. Hiyo timu haiwezi kusalia ligi kuu kwa muda mrefu. Kwa hiyo ukiangalia ligi inazidi kwenda mbele, namna ambavyo fedha zinazidi kuingia kwenye mpira wetu. Watu ambao walikuwa wana elimu wanaogopa mpira sasa hivi wanaingia kwenye mpira. That means janja janja zitaanza kupungua. Kwa hiyo Mwadui kama hatarekebishika kuelekea msimu ujao, hizi alama mbili ambazo zimewatofautisha wao na Alliance ambayo ikateremka, msimu ujao zitawahukumu.
Rashid, kidogo Mwadui kwenye msimu huu ndio walimfunga Simba. Sasa anakuja kwa wachezaji na namna ambavyo wanakutana na timu ambazo ni kubwa, wakati mwingine wanaziita kwamba ni timu ambazo ni za ndoto zao, yani toka anakuwa anatamani kucheza kwenye ndoto ya vilabu ambavyo ni vikubwa, na baada ya hapo aendeshe mfumo wake wa maisha.
Yeah.
Akija kwenye timu ambazo unaona kwamba wanalingana nazo tu, hali inakuwa ni tofauti.
Wanafanana.
Unafikiri hii mentality, mchezaji anaingia uwanjani, saikolojia yake anasema mimi kucheza na Simba leo na mkamia Shomari Kapombe ni muonyeshe kweli kweli, imekuwa na karaa yoyote kwa hao wachezaji au kwa hizi timu imekuwa zikiwagharimu
Huo kwanza huwa ni mpango kazi, sio tu mchezaji anakuwa ana mpango wake.
maogazi kwa maana kuanzia mwalimu mwenyewe anatamani kwamba nikifunga na thamani yangu inapanda.
Yes, unakuwa ni unakuwa ni mpango kazi mkubwa, yani ni mkakati wa timu nzima, yani kuanzia management na kila mtu ambaye anahusika na timu. Unapokutana na timu kubwa, maana yake kunakuwa kuna Kuna vitu viwili ndani ya kitu kimoja. Kwanza kunakuwa kuna historia ndani ya timu kwamba tulisha kuifunga timu kubwa. Hiyo ni sifa ya timu na sifa ya management. Lakini ndani yake kuna sifa ya mchezaji mmoja mmoja, anataka kuonyesha madhaifu ya baadhi ya wachezaji ambao wanacheza kwenye timu kubwa na akiamini kwamba wao ana uwezo kuwa katika hilo group, sio? Na wanapenda kutumia hiyo platform kujiuza kwenye timu zingine hata kama sio hiyo ambayo wanacheza nayo. Lakini pengine wana wale arrivals wa hiyo timu wanapenda kuwatazama wakifanya vitu vya kwa bora, sio? Lakini shida ya kuitofautisha kati ya timu hizi mid team na top team ni consistency. Yaani Mwadui namna ambavyo anacheza na Simba hawezi kuwa consistency mechi 3, 4, 5 kwenye kiwango kile kile alichocheza na Simba au alicheza na Yanga au alicheza na Azam. Utaona kwa sababu hii inakuwa ni mechi ya kimkakati. Kwa hiyo atatumia nguvu kubwa, kila mchezaji atajitoa zaidi ya uwezo aliokuwa nao ili timu yake iweze kupata matokeo. Hata kama itapoteza, lakini kuna kitu kikubwa utakiona ndani kimefanyika, sio? Sasa uwezo ule ambao anautumia kuikabili Mwadui, Azam au Yanga, unaona kabisa uwezo huu akiutumia dhidi ya timu ambazo zinafanana kiuwezo, manake Mwadui asingekuwa katika eneo ambapo leo yeye yupo. Lakini kwa sababu ni mechi za kimkakati za kukamia na kuona kwamba ni kiasi gani wao wanaweza kufanya vitu vivu vikubwa kwenye timu kubwa, ndio maana unaweza kukuta Mwadui anafanya kitu kikubwa. Can you imagine Mwadui anamfunga Simba Shinyanga. Simba kesho yake anakwenda Ibada Kuli, anakula ndege, anakuja Dar es Salaam. Mwadui usiku ule ule wanaingia kwenye kimini basi kile, wanakunja miguu, wananunuliana miogo na chips kwenye basi na maji, wanaanza safari ya kuitafuta kilomita zaidi ya 900 na kitu hapa. Wanakuja Dar es Salaam. Wanafika Dar es Salaam, Simba washafika, kesho Mwadui anaingia uwanjani saa 1, matokeo 2-1. Na hiyo 2-1 Simba ndani yake ana mikakati ya kuwadhulumu. Si unaelewa?
Okay.
Si unaelewa hiyo picha?
Inabidi uwe na ushahidi wa kutosha kuhusiana na masuala na neno lenyewe.
Ehe. Sasa kwa nini mechi silikuwa 2-1, unakumbuka ile mechi?
Usinishirikishe tena bwana. Wewe maliza zungumza zako ulizozianza.
Maana ni maneno makali kiasi.
Unaelewa? Kwa hiyo unakuta yani wanakuwa katika kiwango bora.
Tuachane
Yaani ninachozungumzia hapa ni ule uwezo walioonyesha Shinyanga wakipata matokeo dhidi ya Simba, na wanakuja kuonyesha tena kiwango kile kile kwenye usiku ambao hawajapumzika, wanakuja kuonyesha kiwango kikubwa kiasi ambacho unasema da, hii timu kama ingekuwa na uwezo huu, maana yake walikuwa na uwezo mkubwa sana wa kumaliza kwenye nafasi kubwa za ligi.
naam.
Lakini so far hiyo ndio tofauti kati ya timu kubwa na timu za kati, kwamba hawana uwezo kuwa na consistency, japo wana wachezaji ambao wanaweza wakajengwa wakawa wachezaji bora baadaye.
Haya. Naam. Sawa, tumekwisha shuhudia baadhi ya wachezaji ambao wananufaika endapo wakizifunga hivi vilabu vikubwa na baadaye wanakuja kusajiliwa na vilabu hivyo hivyo, wanakuwa kama wametimiza ndoto zao, na hata wakati mwingine kutaka kusalia hapo hapo maisha yao yote kwenye vilabu vyenyewe vya Simba, Yanga pamoja na Azam. Sasa sana ni Simba na Yanga. Simba wenyewe walijitupa uwanjani wakaibuka na ushindi wa magoli 2-1 tena wakiwa ugenini dhidi ya Polisi Tanzania. Simba ananogesha ubingwa wake kwa kupata ushindi wa mabao mawili, mabao ambayo wanafungwa na John Raphael Bocco, kimuita Johnny Johnny, wanaitikia yes papa.
Yes papa.
John Raphael Bocco, kiwango chake, uwezo wake, mfunga moja kati ya goli zuri sana kwenye mchezo huu, kapiga tani ya maana, kaachia mkwaju na mlinda mlango anabaki kushangaa tu nyavu zake zinatikisika.
Fantastic captain. Mi kitu pekee ambacho Bocco huwa ananikwaza nacho, na of course nikiseme leo tu hapa hapa, kama atakuwa anafuatilia hii na anafuatilia of course akirekebishe, huwa anafunga magoli makali sana, lakini anashangilia kama kina Pele. Yaani anashangilia mwaka 56 goli kali, afu anaweka tu mkono mmoja hivi amemaliza. Yaani anaga celebration za kusindikiza
Ana mambo mengi, au anasema mimi ndo kazi yangu kufunga.
Kazi bora walioifanya.
goli lake. Awe goli ile angefunga Meddie Kagere angekuwa na aina tatu za kushangilia, yani tatu katika sehemu moja.
Angeanza kuchechemea kwanza, afu angetetema kidogo.
Kwa hiyo Bocco of course ni hiyo changamoto, lakini mbali na changamoto ya majeraha ambayo huwa inawasumbua wachezaji wengi, Bocco hajawahi kuwa mchezaji wa kiwango cha chini, ni mchezaji wa kiwango cha juu. Na msimu huu ukitaka kuprove hilo, unajua ana compete number na Meddie Kagere. Of course mwalimu amejaribu sana kwenye system kucheza na double strikers, lakini imeonekana inampa shida. Inaonekana Simba ni imara sana ikicheza na Lone striker ikiwa na midfielder wengi katikati. Ukipunguza midfielder mmoja wakiwa striker wawili unapata shida. Mchezo mfano iko wazi, Ruvu Shooting hapa, of course Ruvu JKT walipata matokeo mazuri JKT of course dhidi ya Simba kwa sababu hiyo tu ya shida ya kiplan. Kwa mwalimu akafikiria nicheze na striker mmoja. Media akacheza pale muda mrefu. Boko alivyorudi kuwa sawa, Boko amechukua nafasi ya Medi, Medi akiwa yuko fit. Yaani hajapata injury. Sio unanielewa? Yaani Medi wakati anamweka nje Boko, Boko alikuwa na majeraha. Walivyorudi kuwa fit wote katika plani na mtaji striker mmoja, Boko amekuwa favorite. Sasa bro, ukitaka kujua tu ubora wa Boko, nenda kamtazame Meddie Kagere. Unasema ukitaka kujua unakimbia kiwango gani, mtazame na ukimbiza. Meddie Kagere kwa misimu miwili mfululizo amefunga goli karibia 45. Yaani 22 msimu huu, 23 msimu uliopita. Ikifika hatua striker mwenye namba hizo mwalimu anamfanya kama chaguo la pili. Toa respect kwa ule striker wa chaguo la kwanza. Kwa hiyo Boko kwenye system ya Sven ameprove kwamba yeye anaweza kubadilika. Tukitaka striker wawili nitakuwepo kukupa huduma, ukitaka lone striker I can play. Na hata kwa Patrick Aussems alivyokuwa anachezesha striker watatu Boko, Kagere na Okwi, alikuwa yuko tayari kusacrifice magoli yake kwenda pembeni kutengeneza nafasi kwa timu. Kwa hiyo ameonyesha ni top players wa Simba, na hata katika klabu alizopita hajawahi kuwa mchezaji ambaye timu huwa haimtegemei. Yaani Boko akiwa kwenye kikosi katika wale favorite ambao sasa mzigo ni wewe wa kusaidia, Boko huwa anasimama. Kwa hiyo hapa mwishoni alivyorudi perform vizuri, huwezi kutegemea kwa namba za michezo alizokuwa nazo ana goli 9. Ni performance nzuri sana kwa hapa mwishoni. Kwa hiyo
Kwa performance ambayo unaizungumzia ya Boko, tunajua kwamba ndio wawakilishi wetu kwenye michuano pia ya kimataifa.
Yaani anachokwambia Ally Kamwe,
Kabla kufika huko Rashid, kwa sababu Simba ndio wawakilishi wa michuano ya kimataifa, kwa mchezaji kama John Raphael Boko, na pengine kwenye michuano yenyewe mambo yakikaa sawa sawa, mambo ya corona yakapita salama na maisha mengine yakaendelea, unaona katika eneo la safu ya ushambuliaji kwenye michuano ya kimataifa atakuwa na kiwango hiki au uwezo huu ambao amekuwa akionyesha na vilabu hivi vya ligi kuu ambao mabeki wamekuwa wakipata tabu, tunaita hivyo.
John Boko amekuwa akizungumzwa kwenye ukubwa wake na kila mmoja anatamani kumuona anafika kwenye viwango fulani, na halijawahi kuwa jambo la siri. John Boko amepata hiyo bahati, sijui huwa ni shida ni nini inatokea. Mara kadhaa timu zote ambazo zinakuwa zinamhitaji atoke, kumekuwa kuna vitu ambavyo vina vyeusi vyeusi vinaendelea, mwisho wa siku tunaona John Boko anaendelea kubaki. Mara zile rumors za mara anakwenda huku mara anakwenda kule, yani sio hapa. Na bahati nzuri amekuwa na uwezo huo. Sio tu kwa Simba, kila mwalimu ambaye amekuwa akipewa national team pia amekuwa akimpenda John Boko, lakini bahati mbaya sana, bahati mbaya yake pia amekuwa na majeraha kipindi ambapo anauhitajika kwa muda sahihi na amekuwa hayuko sawa sawa. Yaani kipindi ambapo national team labda inamhitaji sasa John Boko anazungumzwa, ndio kipindi ambapo John Boko amekuwa na majeraha. Simba inamhitaji kwelikweli, amekuwa yuko kwenye nyakati ngumu. Kuna kipindi walikuwa na ule utatu ule, yeye Kagere pamoja na Okwi walikaa kwenye fomu kwa muda mrefu, unaona walifunga magoli mengi zaidi kuliko kitu kingine. Sasa unaona ile fomu walikuwa nayo Boko ile, watu wakawa wanataka kujiuliza, je, next season itakuwa hivyo? Akafanya, na unaona bahati mbaya sana ndio imekuwa ikimkuta hizi injury, lakini so far ni miongoni mwa wachezaji wazuri sana, wachezaji ambao kusema kweli wana uwezo wa kushindana na timu kubwa barani Afrika. Lakini issue inapokuja kwenye ushindani mkubwa wa mashindano makubwa ya Afrika, kitu cha kwanza huwa ni timu, kitu cha pili huwa ni mchezaji. Na ndio maana leo hii walimuona Miquissone kutoka UD Songo, kwa sababu UD Songo alikuja na mkakati ambao ulimfanya Miquissone kuonekana bora, sio? Kwa hiyo unaweza ukawa na kina John Boko bora, wakina Miquissone bora, wakina Kagere bora, lakini timu ikiwa haina mkakati mzuri, wala wachezaji wote wazuri wanaonekana hawafai. Lakini timu ikiwa na mkakati mzuri, yani kwa maana kuwa na mwalimu mzuri, hawana matatizo, wako settled, sio? Maana yake una uwezo wa kuona quality ya mchezaji mmoja mmoja ikiambatana na mfumo, kama namna ambavyo uliona Simba ambayo ilikuwa inaenda kuqualify ile quarter final ile ya kwanza. Umeona Simba ilivyokuwa. Huwezi ukiambiwa nitafutie mchezaji mzuri wa timu, unaweza kupata wakati mgumu, kwa sababu kila idara kulikuwa kuna mchezaji bora, kila idara kulikuwa kuna mchezaji mzuri. Maana yake Timu ilikuwa iko full, imejaa, yani iko sawa sawa. Kwa hiyo ukiwa na mkakati huo ni rahisi kuweza kupick the best. Una pick the best. Kwa hiyo Bocco anaweza kushindana kwenye hizo timu kwa sababu ana uwezo.
Naam. Naam. Tukiwa tunatoka kwenye hii ya Simba wenyewe tunawazungumzia kwa sababu ndio mabingwa hawa na ndio wawakilishi kimataifa kwa upande wa kombe la mabingwa barani Afrika. Ni moja kati ya jambo muhimu ambalo watu wanataka kuna juzi tulikuwa tunazungumza kwamba moja kati ya deni ambalo tumesalia nalo kwenye uwanja wa Mkapa ni kutumia uwanja wa nyumbani vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Unaona eh? Sasa nataka niangalie kwa upande wa Simba, hata msimu ujao hata kwenye michuano ya kimataifa unaonaje katika safu yao ya ulinzi, tukianzia kwa mfano kwa Aishi Manula ambaye yeye mwenyewe amekuwa akielezwa kwamba kuna makosa ya kujirudia, kuna wakati anaweza akafungwa hata ambapo hutegemei, kuna wakati anaweza akasave sehemu ambayo hutegemei, kuna wakati anaweza akawa bora, kuna wakati anaweza akawa kawaida. Lakini pia ukija katika Pascal Serge Wawa pia naye pia amekuwa na masuala yake. Wengine wakisema kwamba mbona kama muda wake kama sio, kuna mechi za kiushindani anaweza asizicheze. Kwa upande wako wewe unazungumziaje hali?
Kwanza kwa Aishi kuna kitu kimoja ambacho tunamkosea sana Aishi. Unajua, of course ni kipa bora, lakini sisi tumemcategorize Aishi kama sifa ya malaika. Yaani hatakiwi kuwa na bahati mbaya, hatakiwi kukosea. Si unaelewa?
Nitumie neno kurudia, lakini kama kosa linalojirudia inakuwaje hali?
Yani ngoja nikwambie. Umeona Farouk Shikalo anakuja Yanga akiwa top goalkeepers Kenya, sio tu kwenye Bandari, Kenya nzima ndio top performer maana kwenye eneo la goalkeeper. Amekuja Yanga, performance imeshuka kabisa, performance yake. Anaruhusu magoli mengi. Lakini umemsikia watu wanamzungumza Shikalo? Hapana, yani wanasubiria Aishi afanye mistake moja iwe kubwa. Metacha Mnata goalkeeper wa Yanga, nakwambia ukweli, Metacha Mnata goalkeeper wa Yanga anakuwa mjadala mkubwa sana wa nchi siku anapofanya save. Yani siku ambayo Metacha ana save vizuri ndio inakuwa topic ya nchi. Lakini Aishi anakuwa topic ya nchi siku anapofanya vibaya.
Anapofanya vibaya.
Si umeelewa maana yangu?
Mimi ngoja nikutajie, nataka nikutajie baadhi ya matukio ambayo yamekuwa yakizungumzwa.
Tafsiri yangu ni kwamba
Sema Aishi anapokuwa ya mbali anakuwa anatoka kwenye lango lake.
anafungwa sana magoli ya mbali. Ngoja nikupe mfano. Nani goalkeeper namba 1 wa timu ya taifa sasa hivi? Si Juma Kaseja ambaye amedaka kwenye CHAN, amedaka pia kwenye michuano ya qualification za World Cup, si ndio?
Naam.
Amechukua goli 4 pale Mara kwa biashara, goli 2 akifungwa mita 40. Ulisikia watu wanaongea? Hawajaongea kwa sababu hiyo ni aina ya dhambi ambayo watu wamechagua kumhukumu nayo Aishi. Hatusemi vibaya, top goalkeepers wote ambao ukiwa juu unapata changamoto.
Yeah.
David De Gea anapata hiyo changamoto, kina Thibaut Courtois wanapata hizo changamoto.
Tiba alipokuwa
Hata Kaseja alikuwa nazo hizo.
Hata Kaseja ukiwa top goalkeepers.
wakati anaingia tu alipata lawama sana Thibaut Courtois.
Yes, lakini shida ni kwamba kwa Aishi pressure imekuwa kubwa sana hadi hatuthamini mazuri ambayo yuko. Hata yale mazuri ambayo yuko nayo hatuyathamini. Tunataka utafute kitu gani anafanya kibaya tumkosee nacho.
Baya.
Kwa tafsiri hiyo anasema kwamba matukio ni ya kawaida kwa golikipa, ni makosa ya kawaida.
Sasa kwa yani goalkeeper sio, of course sio ya kawaida, anatakiwa apate room ya kujirekebisha. Lakini sisi baada ya kumpa changamoto ya kujirekebisha tunamshushia shutuma na kumuona hafai kabisa. Which is wrong kwa sababu Aishi bado mdogo, ameanza kudaka akiwa mdogo mno, anapata majukumu makubwa. Kwa hiyo unamuona improvement yake, majukumu aliyokabidhiwa makubwa, na umri pia bado ulikuwa hauja double vizuri kwamba huyu maturity yake anaweza kuhandle majukumu ya nchi na klabu kubwa kama Azam na Simba. Lakini ame manage mpaka sasa hivi tunazungumza Tanzania 1 at least ana compete. Juma akiwa yupo, Aishi anasimama, amekwenda AFCON, tuko proud. Kwa hiyo tunachosema kwa Aishi at least tupunguze sasa zile pressure kwamba huyu bwana anafunga magoli ya mbali. Anafunga magoli makipa wengi. Juzi De Gea hapa Almanusra cost Man United.
Sasa De Gea kesi nyingine tutaijadili.
Nakwambia yani Almanusra cost Man United nafasi ya kucheza Champions League.
Ya De Gea tutajadili kwa darasa lake, si ndio? Maana
Ngoja nikwambie, yani Aishi ameletewa Beno Wakolanya. Beno akitokea Yanga akiwa ni favorite na top goalkeeper wa Yanga. Akiweka rekodi ya save karibia 11 mechi ya Simba. Kaletewa pale. Kwa nini Beno acheze Simba? Kwa sababu Aishi ni bora kuliko aliyekuwa bora Yanga. Yaani tafsiri rahisi ya kimpira, Aishi still bado ni goalkeeper bora. Sasa kumfix Aishi matatizo yake, una fix defensive system ya Simba yote. How team inakaba ikiwa haina mpira, pattern yake ya ulinzi ikoje, then una fix matatizo ya individual kwenye safu ya ulinzi, ndio uje kumfix na Aishi. Sio, umeelewa? Yaani wakati tunamfikiria kusolve matatizo ya Aishi, tukasolve matatizo ya kwanza defensive midfielder wa Simba. Mkude ana compete kweli, timu ikiwa haina mpira anafanya tackling ngapi? Aerial balls huwa anashinda ngapi? Huwa ana close gap ya midfielder mwingine. Yaani ile muda ambako unaona Aishi anafunga goli la mita 40, hold midfielder alikuwa wapi ku close ile gap?
Kwa distance ipi? Alikuwa wapi wakati huo?
Muda ambao unamuona Aishi anafunga magoli ya mbali, central defenders Wawa, Na Nyoni, pesi yao ikoje kwenye kukimbiza watu kwenye nafasi hizo. Kwa hiyo kusolve matatizo ya Aishi, wakati mwingine una solve matatizo yote kwanza defensive system ya Simba yote ambao wako nayo, then individual kumlaumu Aishi. Sasa kwa Simba kuelekea kwa Champions League huku ambako ndio kuna kina Al Ahly, kuna Zamalek, kuna Pyramids. Wewe utaona kwa mfano zile goli 5 za Simba zilizofungwa na AS Vita, nobody alimblame Aishi kwa sababu kule ndio unaonyesha kwamba nyie level yenu iko chini. Simba anafungwa na TP Mazembe goli 4. Man of the match ni Aishi Manula, si umeelewa? Goli 4. Man of the match ni Aishi. Kwa hiyo kama Aishi hakuwa katika form, Simba alikuwa anakula aibu ya nchi. Goli 9 zingefika. Lakini ukimwona kipa anakuwa man of the match, timu inafunga goli 4, means aliperform vizuri. Sasa kule ndiko ambako Simba atakuwa waonyeshe kwamba okay, huyu goalkeeper of course anafunga magoli ambayo yanajirudia, lakini tuna shida ya system yote katika ukabaji. Tumemsajili Kennedy Wilson na Mlipili kuwapa changamoto Wawa na Nyoni.
Wao na Nyoni.
Wamemanage. Unajua unapofanya signing, principle ya usajili yoyote, unayemsajili anatakiwa aje achukue namba aliyekuwepo au umchukue kijana aje amchallenge huyu aingie. Sasa Mlipili level yake na Nyoni, unaona hivi au unaona hivi? Vitu uongozi unajiuliza. Level ya Haruna Shamte na Kapombe, gap ni hii au ni hii? Sasa gap ikiwa hivi, hauwezi hata siku moja ukasema kwamba utegemee
Kwa wapi ambapo unaona pengine Simba wanahitaji pia kufanya maboresho?
kuboresha safu yao ya ulinzi. Kwanza waboreshe watu, waboreshe pia na system ya uchezaji. Unajua unaweza ukawa na defensive nzuri, lakini system yako timu ikiwa haina mpira au unakuwa compact, timu ikiwa inashambuliwa ni tatizo lingine. Kwa hiyo na vitu vile vya kuboresha. Kwanza quality ya wachezaji wao kwenye kukaba, kuanzia holding mpaka goalkeeper. Watafute kama kuna changamoto mpya unasajili, basi mtu ambaye anakuja compete kweli kwenye ile nafasi, anampa changamoto. Yaani leo unasema wao wanapumzika, watu hawana pressure. Wao wanapumzika, Nyoni hamna pressure. Watu hao wakipatikana, then benchi la ufundi lisolve sana matatizo ya kimfumo. Hao Simba wanakuwa wazi muda. Unajua watu wengi hawajafuatilia tu. Simba imekuwa timu ambayo inashambulia kirahisi muda akiwa wana possession. Yaani Simba akiwa na possession, weka tege mtego wao kufunga. Utawafunga kwa sababu Kapombe ana attack, Shabalala ana attack, Wawa ni defender wa kisasa, anapenda kupiga pasi, kumove, kusogea.
Anasogea.
Nyoni hivyo hivyo ana sifa kuwa kiungo. Kwa hiyo Simba akiwa na mpira, watu wote wanne kwa safu ya ulinzi huwa wana shape. Timu inakuwa kwenye high block, hawa wanakuwa mita 30 mbali na Aishi, yaani wanakuwa mbali. Kwa hiyo ukipata mtu mwenye kasi akatia tu njiani, ni shida hiyo. Na wakiwa wanarudi, yani timu ikiwa inashambuliwa kwenye counter attacks, ni ngumu sana kuiona ikiwa organized kwenye ulinzi. Utaona mianya, utaona space. Ndio ile muda unakimbia ukaba kaba huku, nafasi inapatikana, mtu mwenye quality anacheza zake Uarabuni huko, hana stress ya mshahara, hana stress yoyote, anakula vizuri, analala vizuri, mita 40 anapiga ngoma inafika. Mnaanza kumlaumu Aishi, alafu magoli la mbali.
Na wengine pia wana mwendo kweli kweli ambao wanashangaa.
Watu wanakimbia.
Bwana, mechi nyingine ilikuwa ni kati ya Coastal Union, vijana wa Juma Mgunda wakiwa wanacheza na JKT Tanzania. Coastal Union kwenye msimu huu tulikuwa tunaiona mwanzoni pale nafasi ambayo ilikuwa ni nafasi za juu, lakini baadaye tukashangaa kwamba mpaka ligi inakamilika wanaporomokea nafasi ya saba. Kwanza ulitarajia hii kitu kwa Coastal Union, namna ambavyo walikuwa wameanza na mpaka mwisho wanakuja kuangukia nafasi ya saba, na kama kutarajia wapi ambapo pengine hesabu za Juma Mgunda hazikukaa sawa.
Kwanza Coastal wana timu nzuri. Wana timu nzuri, wana vijana ambao wana uwezo wa kupambana, sio? Na bahati nzuri wamepata mwalimu ambaye anawapa vitu viwili kwa wakati mmoja. Kwanza ana uwezo wa kukusema tu, yani uwezo huo anao Juma Mgunda, yani wa kukusema tu kama mtoto wake. Alafu kitu cha pili anaweza kushout kama mwalimu. Ni jambo kubwa. Kwa hiyo ukichukua timu kama timu, walikuwa na malengo, na moja kati ya malengo makubwa ya Coastal Union ni kuibakiza timu kwenye ligi kuu. Hiyo ndio ilikuwa lengo lao la kwanza. Lakini lengo la pili ni kuja na surprise ambayo itawezekana kufanya vizuri kwenye Azam Sports Federation ama kufanya vizuri kwenye ligi kuu na kumaliza nafasi moja kati ya nafasi nne za juu, sio?
Ukiangalia jedwali hapo kama unavyoona Coastal Union nafasi ya saba, lakini walikuwa wamevuna alama 53.
Yeah. Kwa hiyo unaweza wameshuka hapo baada ya kufungwa na JKT. Ndio wameshushwa hapo mechi ya mwisho. Kwa hiyo unakuta namna ambavyo ilitengenezwa Coast na mazingira. Unajua Coast kuna kipindi ikawa gumzo kwa namna ambavyo walikuwa wanapata matokeo na watu wengi hawakuzingatia. Sasa kuna kitu kilikuja kuiathiri Coast baadaye. Vyombo vya habari, Social media hizi wakawa wanazungumzwa kwenye ukubwa ambao wachezaji wenyewe hawana huo ukubwa. Sasa unajua unapopata sifa kubwa ile, kuna muda unashindwa kuhandle zile sifa ambazo watu wanakutiririshia. Kwa hiyo badala ya kuwa bora unaweza kuwa dhaifu tena. Ndio kitu ambacho kiliwakuta Coast. Unaelewa? Ilifika hatua sifa ya defense, sifa ya midfielder, sifa ya striking kwao, sio? Zilikuwa ziko wazi, yani kila mmoja akawa anajua I'm the best. Unajua? Unajua anapozungumzwa Ameali, anapozungumzwa Mwamnyeto, wanazungumzwa wakubwa kuliko Erasto Nyoni, wakubwa kuliko Kevin Yondani, na bado hao watu wanaishi kwenye mpira. Kwa hiyo anajuta, kumbe mimi ni bora kuliko Kevin Yondani, kumbe mimi ni bora kuliko Erasto Nyoni. Kwa hiyo anajikuta ile sifa sasa, namna ya kuweza kukaa na ile sifa ya watu, namna ambavyo wanamtiririshia, unakuwa mtihani. Ndio maana nakwambia Juma Mgunda alikuwa anawapa vitu hivi viwili. Kwanza ana uwezo wa kukusema tu kama mzazi, alafu ana uwezo wa kukusema kama mwalimu. Kwa hiyo inategemeana na uwezo wa mchezaji au wa mtu, namna ya kuweza kumeasure ya mambo na kwenda sawa. Hapo ndipo mambo ya Coast yalivyoanza kuharibika. Si unanielewa? Kila mtu anapozungumzwa anazungumzwa kwenye ukubwa, anazungumzwa kwenye mkubwa. Kwa hiyo unajikuta sasa Coast wakawa wanajiweka kisaikolojia, wanajiweka wao ni level ya Simba, Yanga, Azam huko. Kumbe wao wanasahau kwamba wao ni timu, bado ni timu ambayo inatakiwa kuprove misimu kwa misimu ili ionekane kuwa kubwa. Na ndio maana hata washabiki wa Tanga, nafasi ambayo wamemaliza Coast, hakuna mtu ambaye ana blame. Kila mmoja anapongeza kwamba tumemaliza katika nafasi nzuri za juu, ni moja kati ya malengo. Maana yake ni nini? Maana yake sasa kama wameweza kumaliza kwa 90% msimu huu kwenye nafasi ile, maana yake mna uwezo wa kuwaongezea majukumu msimu ujao endapo tu watabaki na timu hii na kuweza kuhandle sifa walizokuwa wanazipata kwenye mitandao ya kijamii na kuwapa jukumu jingine kwamba next season tunahitaji kufika finali ya Azam Sports Federation ama tufike nafasi ya 4 walau tutimize lengo fulani.
Ukianza kuangalia kama ulikuwa unaangalia goli ambalo limefungwa na JKT Tanzania, ukiangalia wachezaji wa Coast, beki kachomesha.
Angalia Mwamnyeto mpaka nimetetemeka unajua.
Ile ni nini? Ni match fitness, ni uwanja, ni kitu gani? Au ni umakini tu wa mchezaji kwa kosa la namna hiyo? Mchezaji kakokota, katoa hiyo hapo.
Hapa hii hawezi.
Huyo hapo mwingine pia kaweka. Kule mtu katoka mwenyewe, kajichagulia kwa kupiga, kipa kalala tu.
Hapa si Mkwakwani hapa.
Mkwakwani Adamu Adamu anamtirisha mtu.
Si uwanja wao sasa kwa mauzo. Yaani of course Rashid alikuwa anaongea point nzuri sana. Ukiangalia kwenye science sasa ya mpira anavyosema, ukiondoa Alliance, Coastal Union timu ya pili ambayo average age ya kikosi chao ilikuwa iko chini.
Vijana
Walikuwa na wastani wa kikosi cha wachezaji miaka 26. Yaani wastani wa umri kwenye kikosi chao ni 26. Kwa hiyo wengi ni 18, 19, 20 ngapi.
wana nguvu za kutosha.
Kwa hiyo ni vijana wote. Achilia mbali fitness tu, unaona wao wakimbia. Shida kubwa ya wachezaji vijana kwenye timu wakiwa wengi ni mentality yao, yani mental awareness yao kwa game. Wanajiandaaje na mechi? Wana utayari gani kwenda kwenye mechi? Kukaa na consistency muda mrefu. Sasa changamoto hiyo ni kazi ya mwalimu.
Sasa hiyo ni kazi ya nani hapo Ali? Kuwafanya wachezaji waelewe.
Yaani hiyo ni kazi ya mwalimu 100%. Ukiwa na kikosi cha vijana, ndio maana hata kwenye coaching, kocha kuna wakati unakuwa mzazi. Yaani ukiwa na kama wale vijana wote, una act kama mzazi. Una 22 ambao wote umri wao unakaribia kufanana. Kwa hiyo unategemea wakiwa wamekaa wenyewe haupo, kama wanavyowaza vijana wengine wa mtaani, ndivyo watakavyowawa kama hawana ile maturity ya kuwa professional na kutambua mazingira mazuri ya game. Kwa hiyo Coast kilichoathiri sana sana, umekosa consistency katika muda ambao Mgunda alikuwa ameshaamini vijana wake wako sawa. Kwa hiyo tuende tukaperform. Amejenga timu, vijana wakawa perform vizuri, wanavumilia. Tena Coast ulikuwa tu hujui Rashid. Si timu zinalalamika zina shida. Coast miongoni mwao timu zilikuwa zina shida. Coast wanamfunga Azam hapa Taifa miezi minne nyuma alikuwa hajalipwa. Wanampiga Azam goli 2 hapa. Tafsiri yake ni nini? Mgunda kuna wakati alishashika vizuri timu kichwani akaingia.
Sawa.
Lakini sasa mwishoni hawa vijana wakaanza na kupigiwa simu na Simba na Yanga, Azam na kutaka vijana wanaona tena shughuli ishaisha.
Ndio. Njaa kali yali. Haya sawa. Watu wachane na swala Coast. Tuende haraka haraka, tulikuwa tunamalizia muda wetu. Mechi ya Mtibwa Sugar dhidi ya Ruvu Shooting. Watu walikuwa wanaona sasa katika ndani ya miaka 20 Mtibwa wanaenda wanaporomoka, lakini hatimaye wakaibuka na ushindi wa magoli 2-1. Wengi wakizungumzia kwamba kocha Katwila alivyoiacha timu akaenda kwenye kuhudumia timu ya taifa, labda ndio ilikuwa shida hapo.
Timu ya taifa. Lakini karudi muda mrefu sana hivi. Toka Ngorongoro irudi kwa mashindano ya
Yani
Kwa ilikuwa ni shida nini?
vijana.
Kwa sababu ukizungumzia kikosi cha Mtibwa Sugar muunganiko wake ni
kilichotokea timu ilikuwa chini ya Mwangata, si ndio?
Yaani hoja yangu ni kwamba hiyo kwamba sababu kocha alienda timu ya taifa, timu ikayumba. Hiyo muda mrefu sana.
Si ndio ililuzi alama nyingi au?
Hapana, we.
Ililuzi alama ngapi?
Yani kwa uwezo, kwa alama alipoteza alama nyingi, si ndio?
Mashindano yale. Mtibwa toka ametoka Mapinduzi.
Lakini alivyorudi, yani yes, atoka alivyorudi kutoka kuwa champion.
Mapinduzi na ubingwa ule wa Mapinduzi.
Umeelewa? Wakarudi.
Alivimba.
Sorry, sio tu alivimba.
Si una ubingwa au ni nini sasa?
Kuna nafikiri wachezaji walijisahau kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo tulikuwa tunavisikia kutoka kwa wachezaji vilikuwa haviko sawa. Sio masuala ya mishahara wala nini, yani kuna tu vitu vidogo vidogo.
Naam.
Ewa, shi sorry bwana. Ewa, producer turudishie ile goli la Mtibwa la kwanza. Kwa sijaona hii clip bwana. Acha hii ya penalty, ile goli la kwanza alofunga Boban.
Kuna kitu ambacho cha ziada ambacho umekiona
Boba kafunga yote, kafunga hili pia.
Nilikuwa na yes, ila la kwanza alofunga Boban ile. Hiyo kafunga mawili, ila la kwanza la kwenye move.
tukiwa pia muda wetu na unatukimbia.
Ndo nakwambia kwamba Mtibwa hiyo.
Angalia setup ya mabeki wa Ruvu Shooting.
Hebu tuachane na hiyo Alikam pamoja na Rashidi. Twende katika
Bana, hiyo ni mistake. Hiyo ni mistake kama mistake zingine.
Ndio.
kwenye mechi nyingine. Mechi ambayo ilikuwepo ni Tanzania Prisons dhidi ya Azam FC. Hapa hapa sana sana tuwazungumzie Azam ambao wao walikuwa wanatafuta nafasi ya pili na wameshindwa kupambana na hiyo nafasi.
Yani to be honest, Azam wame disappoint sana.
Kwa uchache sana Rashid.
Sana sana sana. Hasa hasa wachezaji. Nimeona malengo ya uongozi takriban mechi 4. Wa viongozi, yani management inataka timu imalize nafasi ya pili. Na wanafanya kila jitihada ambayo inamfanya mchezaji kuwa free na kudeliver kile ambacho uongozi unategemea. Lakini kwa bahati mbaya inawezekana uongozi wakawa wameligundua hilo, lakini walikuwa wanajaribu kumotivate, labda wanaweza kupata zaidi ya kile ambacho walikuwa wanakitarajia. Mimi binafsi kilichoiangusha Azam ni uwezo.
Ni uwezo wa namna gani yani?
Yani uwezo, yani kuna baadhi ya wachezaji katika klabu ya Azam hawana uwezo wa kufikia malengo ya management wanayotaka.
Uwezo unaozungumzia upi?
Kwa hiyo Azam, kwa sababu Azam lengo la kumaliza nafasi ya pili alijaanza jana dhidi ya Tanzania Prison. Yaani hii wameanza kusaka muda mrefu, wameanza kuisaka toka na biashara, hawajapata matokeo. Wameenda Kagera, wamestruggle. Wameenda Gairo, wamestruggle. Wameenda Iringa, wamestruggle. Wameenda Mbeya, wamestruggle. Lakini uongozi unafanya jitihada kubwa, wanawafanya wachezaji kuwa comfortable, lakini hawafikii, wachezaji hawafikii malengo. Unaelewa? Unaweza kuona mchezaji mmoja mmoja, angalia kama goli la pili la Never Tegere, bonge la goli, goli kubwa kabisa ambayo unasema yes, ili goli ndo la viwango la timu kama Azam, sio? Lakini angalia wao wanafungwa magoli ya aina gani, sio?
Naam.
Ni magoli ambayo unaamini Azam msimu ujao kama kweli wanahitaji kuwa mabingwa wa nchi, kama kweli wanahitaji kushiriki katika mashindano ya Afrika kwenye level ya ushindani, ni lazima wafanye usajili mkubwa ambao utawafikisha malengo ya viongozi wanapopataka.
Naam. Rashidi hapo hapo kwa uchache sana Ali anazungumzia kwamba wachezaji wakubwa wapo Azam. Kwa majina hayo wachezaji ambao wako Azam, ukianza kuwatazama ni wachezaji ambao wana viwango.
Hamna mchezaji mdogo pale sha. Yaani kwanza asilimia kubwa pale wana status ya timu ya taifa. Sio timu ya taifa, mchezaji mkubwa.
Nini shida ni nini sasa? Wachezaji wataki kuangukia nembo ya Azam. Ni nini hasa ambacho kipo mpaka inakuwa hivi?
Nafikiri yani kuna philosophy ya club ambayo mwanzoni mwa msimu ikiwa inatengenezwa. Unajua unaweza ukamsajili mchezaji mkubwa alafu ukimleta kwenye timu, anavyokuta mentality ya timu pale, mazingira ya pale, mnaamini vitu gani, ndio inambadilisha pia na yeye. Nilikuwa kuna muda ningekupa namna ambavyo Zlatan alisajiliwa akiwa mchezaji mkubwa na kwenda FC Barcelona. Mchezaji mkubwa kweli kweli, lakini mazingira aliyoyakuta pale kwamba wewe inabidi perform kwanza hapo, pambanie namba, perform, timu inataka mataji, hapa kuna Lionel Messi anaishi kama mwanafunzi, kuna Xavi. Kwa hiyo kuna mazingira fulani ambayo uongozi unatakiwa uya set, yani zile standard ukiziset kwenye management, ukizipea kwenye pitch, ni rahisi wachezaji kuzichukua kuzifanyia kazi. Yani kama hamna standard na target za kusimamia, Unajua mnaweza mkawa, yani timu kama Azam haiwezi tu mechi 4 kabla ligi haijaisha mnashupalia nafasi ya pili. That's total failure. Yaani ilibidi timu kama Azam FC inavyoisha raundi ya kwanza, kwa hiyo kuna kikao cha mchanganuo kwa nini timu haiko nafasi ya kwanza mpaka ligi inakwenda kwenye mapumziko. Then tunachukua wachezaji dirisha dogo waje kupush ili jambo lifike pale. Sio, unanielewa? Kuna changamoto nyingi sana ambazo viongozi wa Azam wakazungumzia, sio referees, sijui nini, vitu vingi vinazungumziwa.
Na ndio maana ambao wamekuwa wakilalamikia wao kwamba
Lakini kwenye pitch, yes, yani hizo vinasema vitu vingi na of course duniani kote kuna shida za referees.
Sasa goli kama hili unadhani refa gani anakataa?
Lakini kwenye pitch, yani kwenye pitch.
Kama nyewe mnafanya. Kama mama mchezaji anafanya goli kama hili, refa gani anakataa? Maana yake amshawishi.
Mambo ya Azam kiukweli, kila mtu ambaye ni mdau wa soka akijaribu kumgusia kuhusiana na Azam FC anakosa jibu la moja kwa moja.
Sasa
Maana atakwambia tu kwamba sasa mbona hivi vilabu wanasema kwamba ni uwekezaji, lakini kuja kuchukua mfano Azam FC kwenye uwekezaji anaona kwamba kama anatoka kwenye nje sasa ya duara la mpira, kwamba mpira kumbe si uwekezaji peke yake.
Gilbert mbao wale. Sijui nini kimefanyika, lakini mimi naamini motivation waliopewa mbao mpaka walipofika hapa haifikii hata robo ya kile ambacho wanafanyiwa Azam FC. Lakini bado angalia matokeo ya Azam FC. Wachezaji kama anavyosema Ali, status kubwa national team, lakini results iko wapi?
Sawa.
Wanaishia katika mazingira ambayo yule mchezaji mkubwa yule sio tumfukuze, mchezaji mkubwa yule ngoja tumwache.
Nafikiri moja kati ya mijadala yetu ambayo tutakuja kuizungumza hapo baadaye hata kwenye vipindi vyetu mbalimbali vya michezo ni pamoja na namna hii vilabu ambavyo vinakuwa vinategemewa na nembo kubwa kama Azam FC, Simba, Yanga kwa ajili ya kuangalia namna gani wanaweza kaendelea kujitutumua na ligi kuwa na ushindani zaidi na zaidi. Tumalize na Lipuli dhidi ya Yanga. Yanga wanashinda kwa goli 1-0 chini ya kocha Luc Eymael, lakini anamaliza msimu huu kwa kutandikwa na barua kwamba sawa, tunakushukuru hapo tumefikisha, lakini bwana sasa kazi yako inatosha, akilalamikiwa kwamba ametoa maneno ya kibaguzi.
Yeah, of course.
Kaiharibu ni miongoni mwa kama haya amekuja kuyasema saa hizi, unaweza kusema kwamba kocha Luc Eymael ni moja kati ya mwalimu ambaye amesababisha Yanga pengine isipate matokeo mazuri au isifanye vema sana.
Yanga walikuwa na shida nyingi sana kwenye ofisi, wakawa na shida nyingi sana kwenye signing walizozifanya, lakini bad luck wakampata mwalimu ambaye akaja kuongeza tatizo baada ya kusolve tatizo aliyokuta. Pata timu ambayo imesajili wachezaji takriban 8 kwenye kikosi cha kwanza, upate mtaalamu mzuri wa ufundi ambaye anaweza kwa haraka akawaunganisha wachezaji wakatengeneza chemistry nzuri, timu ikacheza kwa kuelewana. Lakini unampata mwalimu ambaye anakuja na yeye baada ya kuorganize wachezaji kwenye pitch, anaanza kwanza kutawanya benchi lake la ufundi. Anatawanya watu wanaofanya nao kazi. Anajaribu kuonyesha mamlaka. Anajaribu pia kwenda kwenye pitch kuonyesha wachezaji kwamba huyu ana deserve, yani kutengeneza matabaka kwenye pitch. Kwa hiyo ilikuwa ni miongoni mwa matatizo makubwa sana ambayo yamemfelisha Luc Eymael. Kwenye mbinu yuko vizuri mno. Yaani nobody anaweza ka-argue mkoba wa mbinu wa Luc Eymael ukoje. Ana mbinu nzuri mno za kupanga timu yake na icheze vizuri. Shida ni ile kariba yake ambayo yuko nayo. Yaani mazingira anayoishi pengine kwa Afrika anaweza akastruggle sana. Ndio ukiangalia CV yake alivyoondoka Rwanda, South Africa, hapa Tanzania, si mtu ambaye anafukuzwa kwa sababu ya matokeo kwenye pitch. Yaani timu inacheza ovyo. Mara nyingi anafukuzwa kwa mazingira yake ya
Naam.
Personal behalf.
nje uwanja. Kwa hiyo Yanga imefeli kwa sababu alimpata mtu ambaye baada ya kusolve shida nyingi walizokuwa nazo akaja kuongeza shida muda ambao timu inatakiwa ijengwe vizuri iweze kutengeneza momentum ya kuelekea kwenye mafanikio.
Sawa. Kwa uchache Lipuli wao walikuwa wapi?
Lipuli. Hivi nazungumza Lipuli kwa daraja ya kwanza. Si ndio hivi tunazungumza sasa hizi. Kwa hiyo it's better tuanza kuambia nini cha kufanya ili warudi ligi kuu. Hata kama wamekwama au hawapo, tuwaambie nini cha kufanya.
Walikwama. Haikuwa.
Walipofeli pakubwa, walipofeli Lipuli pakubwa walipofeli walihitaji hela nyingi kuliko uwezo wa mfuko waliokuwa nao.
Kidogo. Wami Rashid Hamis pamoja na Ali Kamwe ni washukuru sana kwa timu ambazo zimeporomoka daraja na zile ambazo zinaenda kucheza playoff tunaziombea ambao watapanda. Kwa wale ambao wameondoka, basi na sisi tunawapa mkono wa kwaheri, muende kujiandaa tena, baadaye mtarudi, tutakuja kuungana tena.
Kabisa. Bye.
Ulikuwa ukiangalia dakika 90, mimi ni Gilbert Johannes nikiwa na Ali Kamwe pamoja na Rashid Hamis, nikutakia utazamaji mwema.